Hii ni shule ya sekondari ya kata ya Tumbi iliyopo Kibaha mkoani Pwani. Akizungumza na TBC, mwanafunzi Ismail Mtumwa aliyemaliza kidato cha 4 katika shule hii anaeleza siri ya mafanikio yake.
Hata mimi mwenyewe sikudhani hivyo, nilikuwa naona ningepata wani kutokana na mtihani nilivyofanya, ila sikudhani kama ingekuwa ya saba. Kutokana na hiyo trend iliyopo kwamba shule za kata kutoa wani ya saba ni ngumu sana. Na kwa mfano hapa shuleni kwetu nilikuwa naona hata wanafunzi wanafanya vizuri sana mitihani ya form 2, then ikifika form 4 wanashuka sana. Cha kuambia ni kwamba wasikate tamaa, wasikilize walimu, kwani inawezekana, cause hata mwenyewe sikudhani, ila kwa sababu nimepata mimi na imeonekana inawezekana. Kwa ni rahisi sana mtu kutia juhudi kwa kujua kitu hiki kipo na kinawezekana katika shule zetu hizi hizi. Ni juhudi tu za mwanafunzi yeye mwenyewe na kuweza kuwasumbua sana walimu ambapo haelewi. Kwa sababu ukikubali kutokuelewa tu ndo hapo unaanza kupunguza marks zako.
Mwalimu mkuu wa shule ya sekondari Tumbi, Fidelis Haule, na mwalimu wa taaluma Msiba Manumbu wanasema ushirikiano kati ya walimu na wanafunzi ndiyo chanzo wanafunzi wa shule hiyo kufanya vizuri.
Kimsingi sio swala la pointi 7, lakini historia ya mwanafunzi huyu jinsi ilivyokuwa. Mwanafunzi huyu tangia kidato cha kwanza alikuwa anatoka Mbezi Malamba Mawili. Ni umbali wa kilomita nyingi, wakati mwingine analazimika kuvuka mito ambayo imejaa maji mpaka afike shuleni. Ni sehemu ambayo wazazi wake walikwenda kujenga makazi yao. Sasa alikuwa anafika shuleni wakati mwingine amechoka. Kwa muda wa miaka 3 hakuna mwanafunzi shule hii aliyekuwa anatoka mbali kama mwanafunzi Ismail Mtumwa. Lakini ndio mwanafunzi ambaye ameweza kuperform vizuri kuliko wanafunzi wengine wote na kuleta historia ya shule na pengine kwenye shule za wananchi zote katika nchi hii.
Walimu wa taaluma kwa shule nyingine ni kuendeleza tu juhudi katika kazi yetu hii, wasichoke. Kuna wakati matokeo yanakuwa sio mazuri licha ya juhudi ambazo zimefanyika, lakini wasikate moyo, waendelee tu na mikakati mingine mipya, nadhani mafanikio yatapatikana.
Kwa upande wao, wanafunzi Judith Charles, Agape Mwalimu na Kelvin Raymond wamesema kitendo cha mwanafunzi mwenzao Ismail Mtumwa kuibuka na daraja la kwanza kimewapa hamasa kubwa ya wao kufanya vizuri katika mitihani yao.
Pia amekuja kutuonyesha kwamba hata sisi wadei huku tunaweza kufanya kitu. So shule fulani tu ambao wanaweza kufanya kitu, kumbe hata wengine ambao wako pia kwenye shule za kata wanaweza kufanya kitu tofauti.
Sisi tumepokea kama changamoto, yani ametupatia changamoto na hamasa kwamba kuona kwamba inawezekana kupata division 1.7 katika shule ya kata. Lakini pia tumepokea kwa furaha sana, tumemfurahia kwa kweli, maana ni mwanafunzi mwenzetu, tumekaa naye miaka kama 3 hivi, tuko naye, tunamuona ratiba zake, anavyofanya mambo yake. Kwa hiyo tumefurahi sana kuona kwamba Ismail amepata division 1.7, na sisi kama kidato cha 4 ametutia hamasa kwa kweli.
Mwanafunzi Ismail hapa alipata wani ya 7, alikuwa anafuata walimu tofauti tofauti ambao walikuwa wanamsaidia. Hivyo kwamba shule ya kata inahitaji hata na mwanafunzi mwenyewe jinsi ya kujiongeza.
Ndoto ya mwanafunzi Ismail ni kuwa mwalimu wa hesabu, kwani katika matokeo ya mtihani wake masomo aliyopata alama za juu ni pamoja na somo la hisabati. Lulua Muhammad, TBC.